Kweli kwenye hili la leo la Manula, kama kafungwa goli jepesi, kagombea mpira na mtu kamdisturb, nikapata mawazo. Unajua siku za nyuma ma striker wanaosimama pale juu ni watu wenye maumbo makubwa, yani inakuwa first choice mtu mwenye umbo kubwa. Jana nilikuwa nabahatika kuangalia mchezo wa Leicester dhidi ya Crystal Palace, waliokuwepo wanachambua pale, nilimuona Emile Heskey, si ndivyo?
Yeah.
Na mtu mwingine ambao ni wakubwa kimaumbo, ni magiant na hawa au akina Hasselbaink, Jim Floyd Hasselbaink, mtu mkubwa karibu ana approach futi 7. Sasa inapotokea situation kama hii, mmepata kona as a team, yeye ndo anatangulizwa kwenda kumdisturb goalkeeper. Sasa ukiangalia wale wenzetu wanaoteua jitu kubwa la umbo, unaona kwamba hawa leo hii Ddodoma Jiji hawana mtu mkubwa ambao angeweza kumdisturb Manula kwa aina ile.
Kwenye mazingira yale ya.
Yes, kwa hiyo Manula yawezekana kwa sababu hapati challenge ndani ya club, obviously atakuwa anacheza yeye mbele ya Beno na national team anacheza yeye, si ndivyo? Yawezekana anaelekea kwenye kubweteka. Tuseme ukweli, goli la leo kwangu mimi binafsi nimeliona kama ni goli jepesi kwa level ya kipa yule ambaye anazungumzwa kwenye vilabu kadha vya kimataifa sasa hivi baada ya kuonesha super performance kwenye klabu bingwa.
Kabisa. Champions League ya Afrika ni
Yeah.
Nakubaliana na teacher kwenye eneo hili la kusema kwamba ni goli jepesi. Wakati ile cross inapigwa, Seif Karie ndiye alikuwa mbele ya Manula. Ni mrefu kiasi kwa Manula. Manula alikuwa disturbed. Kwa hiyo ule mpira alivyoushika akauachia. Hapo kwenye kuuachia ndio mimi point yangu ilipo. Na mara kadhaa tumemuona huwa sometime anakuwa na weak hands akiwa anaenda kudaka mipira ya juu ambayo inamfanya aruke sana, anakosa ile balance. Kwa hiyo akiushika anapoteza ile nguvu ya kuhold, wakati mwingine anaiachia. Sasa kile kitendo cha kuuachia ule mpira ni swala moja. Ukiuachia una react vipi kwenda kucover tena? Unatakiwa uende kwa speed kumkumba mtu, kumnyima goli asilioni. So wakati unashangaa ikawa rahisi kwa Cleophas kufunga. So ni mapungufu ambayo yanaendana na ile kauli kwamba kibora kitu kizuri hakikosi kasoro.
kasoro.
Yes, kwa hiyo ni kitu cha kufanyia kazi. Vipi kama kuna siku mchezo utakuwa mgumu, nafasi zitakuwa bila bila. Weakness kama ile ikiendelea, it means Simba anaweza wakaadhibiwa. Kwa hiyo wakati ni bora ambayo hatubishi, lakini anabidi pia kuendelea kuimprove kwenye maeneo yake mengine.
Oh yeah.